Us once again celebrate Baba Kaluma.
DJ Bro in the scratch kid. DJ Bro in the DJ Bro DJ Bro DJ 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 Bro in the scratch.
Amen. Our Father, this is the beginning of your life. Labda ungeangalia uone uko na watoto watatu peke yake, wanne peke yake. But I want you to be hopeful and faithfully that God is about to bring a turnaround in your life. I want you to see the children who God has entrusted you with. Away from your own children, biological ones. My Father, I want you to look. The whole of Kenya is here. The young people who care about their parents are here. And they are not gathered here in vain or for a joke. They are concerned about your good health. This is a good sign that healing has located you. This is a good sign that besides this bed, you have sons and daughters. And today, despite the challenge in your health, we got your back. We want to promise you, if we have stood beside you, tumesimama kando yako ukiwa katika hali ambayo inatatanisha kiafya. Hata wakati utasimama, utembee kwa miguu yako, ujifanyie kazi zako, bado tutakuwapo kwa sababu yako. We want to thank God. We want to thank God that amongst your children, God raised a David. Wow. Katikati ya watoto wako, Mungu alifanya na akakubali uzae Daudi. Mtoto aliyekaa karibu na wewe na akakataa na wewe mpaka akatuletea. Na katika madhabahu haya tunataka kutangaza ya kwamba uponyaji umekuja. Na kupitia madhabahu haya maisha ya familia yako haitabaki vile tena. Tunakuondoa kwa baridi, tunapeleka mke wako mahali atakuwa anatoka asubuhi, akirudi jioni anakuambia hatuna shida ya chakula. Hawa watoto wako wame make sure ya kwamba mahali utaenda kukaa hakuna shida itakupata tena. Ukiendelea kupona, kwa sababu kuanzia kesho utaanza kupokea matibabu kwa njia nzuri zaidi. Na sisi tuna imani ya kwamba utapona. Siku ile baba yetu utatembea na shida hiyo ikuondokee. Ninakuomba tu turudi hapa Shilo, tumuinulie Mungu mikono, tumwambie Baba umetutendea. Are you ready tusalimiwe na Baba sasa? Mko tayari Baba atusalimie? In 1, 2, 3, wapi nduru ya Baba? Karibu baba yetu, na Mnaelewa baba hali yake ya afya, kwa hivyo tutulie, tusijibizane. Sawa sawa. Ukanegedha ugeithie ciana ici. Unaweza ongea Kiswahili, unaweza ongea Kikuyu, baba yetu, hakuna lugha ambayo umekatazwa, the one you feel comfortable with. Karibu sana.
Asante sana. Wakenya wenzangu walio hapa na walio abroad na marafiki yetu wote, hamjamboni. Hata Mofam na Chris wa Imani na wasalimia. Asante sana waliotupa vitu vyao. Mimi nimeshapona na Mungu ambariki.
Amen. Hallelujah. Hey.
Pia namshukuru mtoto wangu aliye hapa, anaitwa Kaluma, anaitwa Vincent Kagwe. Amefanya maajabu. Hata bibi yangu ako hapa amenitunza vyema. Asanteni.
Amen. Amen. Wangapi wanaamini baba yetu atapona? Nataka tusimame kwa miguu yetu sote sasa. Nataka familia yake waje wazingire baba yetu hapa na tushushu twake tuguka tuletwe hapa. By the anointing bestowed upon us and on this altar, I want to declare and decree that Baba Kaluma's life is changing. Mumemletea tumaini na mumemletea furaha. I want us all now, listen. I want us to enter in a spiritual mood. Kwa wanaojua kuomba na wasiojua kuomba. There is one thing about God. God is always moved when his people are crying to him. In this man's body, there is a certain place where a doctor has never touched, but God can go there. Kuna mahali katika mwili wake dawa hazijawahi fika, lakini Mungu hufika hapo. Nataka ushike mikono miwili ya mtu. Let us combine our faith. Hapa kwetu tunashikananga mikono miwili hivi tukiwa watu wawili. If you have a healthy father, stand in the gap because of this family. If you have a healthy mother, please stand in the gap because of Kaluma's father. We can agree in our faith and refuse. Let us refuse to lose him. Let us refuse to lose him. Kaluma will not be